Hello guys, karibu tena kwa channel yangu. Channel yetu inahusu urembo wa ngozi, urembo wa nywele, usafi wa mwili na afya kwa ujumla. So kama channel inavyoitwa Urembo na Asili, we are dealing about the natural things ambavyo ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu katuumbia, inahusisha mimea na tunatumia hizi mimea kama herbal ambazo zinatusaidia sisi kwenye kuimarisha ngozi, kukuza nywele zetu na kutibu maradhi ya mwili wetu. So in case hunijui, jina langu mimi naitwa Lydia na post video mbalimbali zinazohusu urembo wa nywele, urembo wa ngozi, usafi wa mwili na afya kwa ujumla. Kama bado uko huja subscribe, make sure una subscribe ili uwe mwanachama wa kudumu katika channel hii, na pembeni ya neno subscribe kuna alama ya kengele. Make sure unaiclick hiyo alama ya kengele ili ikuletee notification au taarifa kila wakati nitakapokuwa nimeupload video. Make sure unakuwa wa kwanza kuangalia video hizi kwa ku click hiyo hiyo kengele ambayo iko pembeni ya neno subscribe. Pia kama umependa video hii mpaka hapo, usiache kulike, usiache kushare na comment kama una ushauri, una neno lolote la kutia. So without further ado, let's go to the video. Okay, my beautiful subscribers, my beautiful fan, leo video ya leo itahusu afya ya mwili. Back to my video zilizopita, it's all about PID. Nimekusha toa maana ya PID, nimekusha toa dalili za PID. So leo tunamalizia video hii, tunamalizia somo hili la PID kwa kujifunza madhara ya PID. Kama bado hujui PID ni nini, kwa kifupi PID ni maambukizi katika mfumo wa njia ya uzazi. So ili uweze kupata details nyingi nyingi na uweze kujifunza zaidi, ujue dalili. Kama bado uko hujapitia video ya nyuma, rudi nyuma kwenye video list zangu, utakuta kuna video ambayo kuna maana ya PID, kuna dalili zake. I think nitaweka playlist ili ukiingia usianze kutafuta video, maana ni nyingi nyingi na nimeifanya ni nyuma kidogo. So nitaiweka playlist ambayo inahusu somo la PID ili iwe rahisi hata kwa mtu ambaye ni mgeni, maybe amepita tu, amejump like hapa na pale, alikuwa anapita pita YouTube then akakutana na video hii. So huwezi tu umeingia darasani like mwalimu anafundisha ukaingia mwalimu anaposema jamani nawaachia assignment, so huwezi ukaelewa hiyo assignment inahusu nini, na huwezi ukajibu kitu chochote. Kwa hiyo kama umejump today, maybe ni leo umepitia katika video hii na haujapitia katika mwanzo tulikoanza maana pamoja na dalili, so nitaweka playlist au nitaweka link ili iwe rahisi kukupeleka katika video hizo. So dears, bila kupoteza muda, twende tuone madhara gani yanatokea kwa mtu ambaye hajatibiwa maambukizi kwenye njia yake ya uzazi kwa muda mrefu, anapata madhara gani? So we are going to learn about that. Madhara ya kwanza ambayo mtu anaweza kuyapata kama hajatibu PID ni mimba kutunga nje ya kizazi au nje ya mfuko wa kizazi. PID ambayo tayari imekwisha komaa na haijatibiwa inasababisha, kwa sababu waga inasababisha makovu na malengelenge ya usaha kwenye mfumo wa njia ya uzazi. Kwa hiyo hii inasababisha nani kwenye mirija ya uzazi kuwa kuna usaha na makovu ambayo sasa hayo yanazuia yai kusafiri kwa sababu mirija ile ndio inasaidia yai kusafiri kwenda kwenye mji wa mimba, na mwisho mimba inaishia kutungia kwenye hizo hizo mirija za uzazi. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni hatari sana, na hali hii ni hatari, yani mtu anahitaji kupewa msaada wa haraka sana, kwa sababu inasababisha kutokwa kwa damu nyingi, kupata maumivu makali sana. Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo usipotibu PID utakuwa tu kila wakati una experience mimba kutunga nje ya uzazi. Ugumba. Mwanamke anaweza kupata ugumba kwa sababu PID ni uharibifu kabisa katika mfumo wa njia ya uzazi. Kwa kukiwa kuna uharibifu, mwanamke sio rahisi kupata ujauzito, kushika mimba. Kwa hiyo na chanzo kikubwa sana katika nchi zetu za Afrika na nchi zinazoendelea ni matatizo pamoja, jambo kubwa ambalo linachangia sana wanawake kuwa wagumba au mtu kupata ugumba ni pamoja na ugonjwa huu wa PID. Kwa hiyo ukipata zile dalili ambazo Aisha zielekeza kule nyuma, wahi hospitali ukapate matibabu kabla hujapata matatizo na madhara makubwa zaidi. Maumivu sugu ya kiuno na nyonga. Ukiwa una uharibifu katika mfumo wako wa njia ya uzazi, kwa mwanamke ana experience kupata maumivu ya kiuno hasa wakati yai linapokuwa linapevuka katika ile siku ya 14 ya mzunguko wake. Itategemea maumivu hayo yatakuwa upande wa kulia upande wa kushoto, itategemea na yai limepevuka upande upi, either wa kulia au wa kushoto. Kwa hiyo utakuwa una experience hiyo kila mwezi kila mwezi, so it's better ukatibu kabla hujapata hayo madhara. Na madhara ya nne, kama sijakosea namba, madhara ya nne ni kutoka na malengelenge au usaha kwenye via vyako vya uzazi. Na pia madhara ya tano Inasababisha mimba kutoka au miscarriage. Kwa hiyo mimba kutoka inasababishwa pia hivyo kwa sababu kunakuwa tayari kuna uharibifu katika njia, mfumo wako mzima wa uzazi unakuwa umeharibika. Kwa hiyo mimba haiwezi kukua, so utakuwa na experience mimba kutoka, na madhara mengine mtoto kufia tumboni ya. Kwa hiyo kwa sababu tayari kutakuwa kuna uharibifu, so ukuaji wa mtoto itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu uzazi, sehemu yake ya uzazi inakuwa imeharibiwa na ni ngumu sana. Kwa tutarudi pale pale kwenye mimba kutunga nje ya uzazi na madhara hayo yote ya ugumba. Kwa hiyo ya ndio hivyo. Okay, kuna swali ambalo tunaweza kusema kwamba je, PID inatibika? Jibu ni ndio. Kwa hiyo PID inatibika jamani, usipate wasiwasi, lakini PID inatibika, lakini haiondoi madhara ambayo tayari ushapata. Kikubwa inachofanya ni kutibu na kuondoa madhara yasiweze kuongezeka zaidi au kuleta shida zaidi. Kuna wengine wanaweza akawa anatumia dawa akaona zile dalili ambazo tayari tumeshakwisha kujifunza huko nyuma zimeondoka. So mtu anaweza kusema okay, sasa hivi sisikii dalili yoyote ya PID, akaacha kutumia dozi. No, ugonjwa unaweza ukawepo na dalili zikawa zimeondoka. Kwa hiyo cha kufanya, hakikisha unamaliza dozi yako vizuri na mshauri mwenza wako pia aweze kupima na kuanza dozi kama ana maambukizi yoyote ya zina, magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo vitu gani ambavyo unatakiwa kuviepuka? We are going to learn about that. Okay, vitu gani unatakiwa kuviepuka ili kuepuka sasa ugonjwa wa PID? Kitu cha kwanza kabisa, kuwa na mpenzi mmoja. Ukiwa na mpenzi mmoja, yani magonjwa mengi mengi ya kuambukizana haya yatakuwa sio rahisi sana kuyapata, na make sure kwamba wote mna afya nzuri. Pia usiwe na mpenzi mwenye wapenzi wengi, kwa sababu kutakuwa kuna mzunguko wa magonjwa mbalimbali ya maambukizi au ya zinaa. Pia jambo lingine, make sure kwamba unatibu vizuri magonjwa yako. Kama una magonjwa ya zinaa, make sure unautibu ugonjwa huo vizuri, au magonjwa ya UTI, make sure unayatibu vizuri kabisa. Jambo la mwisho kabisa, acha kufanya ngono zembe, tumia kinga ili uwe salama. Kwa hiyo kama una ushauri, kama unahitaji msaada, kama una jambo lolote, make sure una comment hapo chini. Mimi nitapitia comments zenu mmoja mmoja na nitazisoma na nitawajibu. So asante kwa kuangalia. I think leo tunaishia hapa, na natumai kwamba katika somo lote la PID tumeweza kupata kitu, tumeweza kujifunza kitu na tumeweza kuchukua njia za kuepuka ugonjwa huu. Ugonjwa huu unatibika, usiwe na wasiwasi. Na hapa pole ambao tayari wameshapitia madhara haya na walikuwa hawajui. So hii iwasaidie na ilete mafanikio na tabasamu nzuri kwenye maisha yenu. So kama uko hujasubscribe, make sure una subscribe, like, share na comment. Kwa leo tutaishia hapa. So mpaka kwa wakati mwingine, adios.